Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Wakulima hapa nchini wanazidi kupitia matatizo, na matatizo ambayo wakulima wa hapa nchini wanapitia ni moja. Mvua imeweza kuchelewa kunyesha ili waweze kupanda mimea. Matatizo ya pili, wanauziwa mbolea ambayo ni fake, yaani mbolea gushi na serikali. Na cha kushangaza, mbolea hii iko na nembo ya serikali. Tatizo la tatu ambalo wakulima wanapitia sasa hivi ni kukosekana kwa mbegu kwenye soko, na serikali imeweza kutulia mahala ambapo waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi hajaweza kuzungumza chochote kuhusiana na kitendo cha wakulima kuweza kuuziwa mbolea ambayo ni gushi, bogus fertilizer. Waziri wa pili ambaye ameweza kukimya ni waziri wa biashara ambaye ni REBECCA Miano. Waziri huyu ameweza kukimya baada ya wakulima kuweza kupata matatizo kwa sababu as we speak pembejeo haziko kwenye soko ili kuweza kununuliwa kwenda kupandwa. Nimeweza kupatana na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba viongozi hao wawili ambao ni waziri wa kilimo Mithika Linturi pamoja na waziri wa biashara REBECCA Miano wameweza kulalia kazi yao, wanapaswa kuweza kujiuzulu. Viongozi aswa kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kumtaka William Samoei Ruto kuwaachisha mawaziri hawa wawili kazi kwa sababu wameweza kuzembea up to an extent, pembejeo zinakosa kwa soko, wakulima wanauziwa mbolea ambayo ni gushi mpaka kipindi ambapo wamekwisha lipia. Upande wa parliament, Opiyo Wandayi aliweza kumtaka William Ruto aweze kuwaachisha mawaziri hawa kazi, kipindi ambapo Bwana Opiyo Wandayi aliweza kunukuliwa na kituo cha Standard akisema kwamba farmers have been put between the rock and hard place following allegations of bogus fertilizer distributed across the country. And the Azimio la Umoja wa Kenya coalition has demanded the dismissal of two cabinet secretary, Mithika Linturi, Agriculture and Livestock, and REBECCA Miano, Trade and Industrialization. Wanataka waweze kuachishwa kazi kwa sababu wameweza kuzembea. Wakenya ambao wameweza kununua mbolea ambayo ni gushi wameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii wakilalamika jinsi ambavyo wameweza kuwaste pesa zao kuweza kununua mbolea ambazo ni gushi.
Hamjambo wakulima, tafadhali confirm mbolea yako, kwa sababu tuko na mbolea ambaye ni nzuri na tuko na mbolea ambaye ni fake. Kitazama mifuko hii ni NPK 2323 na hii ni Falcon. Kitazama mfuko ingine hapa ya Kel Green ni NPK 10-26-10. Mbolea hii ya Kel Green ni fake kabisa. Ukitazama kwa ukaribu ni mawe ya red, mawe ya black, na ukiweka kwa maji haidissolve, na wamemix na mbolea tu ile ya kawaida ya boma, na ina harufu mbaya sana. Ukijaribu kuangalia kwa umakini utapata ya kwamba mbolea hii ya Kel Green haina karatasi kwa ndani. Ukilinganisha na hii NPK Falcon yenye ukiangalia iko na karatasi, waweza tofautisha kati ya mbolea hizi. Kwa hivyo wakulima, kama ushanunua mbolea yako, uko tayari unangoja mvua, tafadhali confirm, kwa sababu tayari hii imeturamba kama wakulima. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukulie hatua, kwa sababu mbolea hii hatujanunua tu kwa maduka ya kawaida, lakini tumetoa kwa cereals, na kama imefika kiwango hiki mahali ambapo wakulima tuko na imani nayo, lakini saizi tunauziwa vitu bandia, mbolea bandia, tushalipia katika lile laini. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali ichukulie hatua wahusika, na vile vile wakulima wakompensetiwe kwa sababu tayari washalipa na wamelipia mawe. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya Rais William Ruto ipate kuchukua hatua na ingilie kati mara moja. Asanteni.
Umeweza kumsikia huyo mkulima ambaye aliweza kununua mbolea ambayo ni gushi na serikali imeweza kunyamaza, haijaweza kuchukua hatua yoyote. Rais William Samoei Ruto angekuwa anawajali wa Kenya, mawaziri hawa wawili wangeona lango. Waziri wa kilimo ambaye ni Mithika Linturi aweze kutueleza alikuwa wapi kipindi ambapo wananchi wanauziwa mbolea ambayo ni gushi. Atuambie hii mbolea iliweza kupitia wapi mpaka imefika kwenye stores za serikali. Waziri wa pili ambaye anafaa kuachishwa kazi ni REBECCA Miano, aweze kutueleza mbona mbolea ambayo ni gushi ipo hapa nchini, kwa sababu yeye ndiye anasimamia maswala na biashara. Vile vile atueleze mbona wakulima wameweza kukosa pembejeo kwenye masoko, na huu ni msimu wa upanzi. Kitu ambacho kinazidi kunishangaza ni kwamba as we speak, serikali haijaweza kuchukua hatua yoyote kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza usambazaji wa mbolea ambayo ni fake, mbolea gushi. Mnamo siku ya Jumamosi, mbolea gushi mifuko 580 iliweza kunaswa katika kaunti ya Nakuru ikiwa inasambazwa. Siku ya Ijumaa, mifuko ya mbolea 700 ambayo ni gushi iliweza kupatikana katika kaunti ya Kakamega. Serikali iko wapi kipindi ambapo Wakenya wanapoteza hela zao kuweza kununua mbolea ambayo ni gushi? Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kukukumbusha hili. Tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunazidi kumjengea Mama Monica nyumba. Tumekwisha nunua some materials, tumesimamisha nyumba, lakini hatuna mabati. Mabati ambayo yanahitajika ni 40 tuweze kumjengea Mama Monica. Tumeweza kupata mabati 29. Kuna Mkenya ambaye ameweza kutuongezea bati moja. Bati moja ni shilingi 1380. Kwa hivyo sasa hivi tumeweza kukosa mabati 11 tuweze kumjengea Mama Monica nyumba, na kuomba uweze kumsikiliza alafu tusonge mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza Kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza na umeweza kumuelewa. Nambari ndio hii hapa, tafadhali weza kudonate chako kidogo tuweze kumalizia Mama Monica nyumba. Karibu tuweze kusonga mbele. Serikali haijaweza kujitokeza kuweza kuissue any directive baada ya Wakenya kuendelea kuuziwa mbolea ambayo ni gushi. Kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuuziwa mbolea gushi, UDA wameanza kusema kwamba wale ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza ndio wanawauzia Wakenya mbolea gushi ili kuweza kuharibu jina la William Samoei Ruto. Na nielewa mtazamaji wangu, Women Rep wa Kirinyaga aliweza kuzungumza kwamba critics wa William Samoei Ruto ndio wameanza kuuzia Wakenya mbolea gushi ili iweze kuonekana kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kufeli. Kuna swali ambalo nataka kuuliza hivi. Serikali ilikuwa wapi kipindi ambapo watu wanachota mchanga, wanaingiza kwa magunia, wana brand iko, yani zile yale mbolea ama ile mbolea iko mpaka na nembo ya serikali, in the name it kwamba ni affordable fertilizer. Unanielewa? Serikali ilikuwa wapi kipindi ambapo sasa hivi wanatuambia kwamba wale ambao wanapingana na serikali ya Mheshimiwa Ruto ndio wanafanya nini? Wana brand majina ya mbolea gushi. Kwa sababu huyu Kirinyaga Women Rep anasema kwamba Kirinyaga Women Representative Njeri Maina has criticized the cartels behind the sale of fake fertilizers in the country, claiming they are aiming to derail Kenya Kwanza's agenda. Speaking during an event in Kisii on Saturday, March 23rd, Njeri condemned the sale, accusing the government critics of running the cartels. Unasikia? Anasema eti kwamba wale watu ambao wanapingana na serikali, in short anamaanisha eti kwamba opposition ndio wako nyuma ya kuuziwa kwa Wakenya mbolea gushi ili serikali ya Kenya Kwanza iweze kuonekana kwamba imeweza kufeli. Na kipindi ambapo Wakenya wanauziwa mbolea gushi ni ishara kwamba kuelekea mbele huenda tukapata ukosekanaji wa chakula kwenye soko. Na kipindi ambapo vyakula vimeweza kukosa kwenye soko, ni wazi kwamba bei ya vyakula itaenda kupanda. William Ruto angekuwa kama ni mtu ambaye anawajali wa Kenya, waziri wa kilimo pamoja na waziri wa biashara wangekuwa wameachishwa kazi mara moja. Wazo lako ni lipi?